Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na timu yangu Kaseba Gyms. Kaseba Gyms mjini Kinondoni Mwananyamala. Naishukuru sana timu yangu, nishukuru ndugu zangu kwa support fans, management yangu ya Uongo na Kweli, nasema alhamdulillah.
Jana kwenye kupima uzito ulituahidi knockout kwa mpinzani wako, leo knockout imepatikana. Ni nini ulichokuwa unakiona kwake mpaka ukaahidi knockout?
Mpinzani huwa napenda sana kumsoma mpinzani. Mimi na kapteni wangu hapa Kanda Kabongo huwa tunapenda kufuatilia kitu. Yaani sisi mechi kwetu si kitu rahisi. Tunachukua ni kitu kizito sana. Hatumdharau mpinzani, ushafahamu? Tunamjaribu kumkariri na kuangalia jaribu ya mechi zake na opponent zake alicheza nao. Kikubwa tunafanya kazi madhaifu ambayo tunaona kwa mechi hizo alicheza nyuma.
Japo umempiga KO, lakini mpinzani wako unadhani alikuwa anakupa ugumu kiasi gani ambayo KO ilishindikana kuja mapema?
Mechi naweza kusema mimi mwenyewe nilikuwa namchelewesha. Ya, kwa sababu kuna baadhi nilikuwa na vitu navifanya, nataka nifanye maamuzi lakini yani mwili unataka kile haitaki. Ushafahamu? Na hata kwenye second round kirudi, maana mbona unaweza kufanya kitu lakini na subira na kitu ambacho tunachokifanya ni katika mikakati na kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kama unavyoona pale. Kweli kakutana na kirefu.
Tarehe 27 usiku wa kihistoria umeandikwa hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza na wewe unapigana kwenye ring hii. Unadhani hii ina thamani kiasi gani kwako?
Hii hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, ni thamani kubwa sana kwa wana Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa kuungana, kwa kushirikiana, kufanya kitu kikubwa. Isiwe ni hii tu, ziwe za mwendelezo, tuje kuonyesha kazi, kwa sababu Zanzibar wameruhusu mchezo, basi aje tufanye kazi. Ya usije tu wakaufungia, yani waache tufanye kazi.
Wewe ni Mzanzibari?
Hapana, mimi nimechanganya tu.
Umechanganya.
Ya, ila mimi mtu wa Iringa.
Ila wewe ni mtu wa Iringa na Zanzibar umekaa kidogo.
Yes sir. Ya.
Unadhani ni nini kilichokuwa kina miss kipindi ngumi hazichezwi?
Ni kwa sababu cha kwanza nataka kusema wapinzani au tuseme bondia Tanzania hapa ni wengi sana. Kwa hiyo nafasi ya kupata wachache sana, ushafahamu. Kwa hiyo sisi hatu give up, au sio? Tunaendelea ku keep going kila siku, grind, kujipa hamasa, sababu ya motivation kila siku gym kwamba ipo siku. Na bahati kama tukipata huwa tunaonyesha. Japokuwa tunadhoofika sana. Sisi tunapigana ili tupate pesa. Sasa tunafanya mazoezi tupigane pesa tupate. Kwa hiyo tunaomba mapromota kazi kama hizo wanazoona, watuendelee kutupa kazi. Sisi muda wote tunakiwasha. Tupo tayari. We ready all the time yani. Sisi tunapambana.
Ushindi huu wa kihistoria unaudedicate kwa nani?
Cha kwanza ni sana Mwenyezi Mungu. Huyo ndo kadari mtukufu asiweza kupingwa. Sababu pia nishukuru timu yangu sana, chini ya kapteni yangu Kanda Kabongo, chini ya mwenyekiti wangu Kaseba, pamoja na timu yangu nzima pale gym. Nawashukuru sana kwa support wanaonipa, pamoja na ndugu zangu kwa hamasa wanaonipa, kwa shida na raha, kipindi chote tunapambana bila kuchoka. Kwa motivation kwamba ipo siku na tutawakilisha vyema tu. Yani hii yani just sana kuongea sana bro.
Asante sana.
Lakini wajipange. I'm coming.
Asante sana.
Yani lazima niweke statement kwenye welterweight division bro. Yeah, I'm coming. Yeah.
Asante.